Cuba nayo ikajibu mapigo. Castro alielezea namna jamii ya watu weusi inavyonyanyaswa na tofauti kubwa matabaka ya wafanyakazi aliyoishuhudia wakati akiwa New York, na kupiga kijembe na kudhihaki kuwa huo ndio uhuru wa hali ya juu, demokrasia ya hali ya juu, utu wa hali ya juu na kustarabika kwa hali ya juu kwa jiji hilo. Akadai kuwa maskini wa Marekani wanaishi katika bakuli la mabepari wanyonyaji. Pia Castro aliushambulia mtiririko wa vyombo vya habari vya Marekani na kulaumu kuwa unaendeshwa na wafanyabiashara wakubwa. Kwa namna nyingine, Marekani ilikuwa inajaribu kuimarisha uhusiano wake na Cuba. Majadiliano mengi kati ya wawakilishi kutoka Cuba na Marekani yalifanyika katika kipindi hiki. Kurekebisha uhusiano wa fedha wa kimataifa ndiyo ilikuwa dira kuu ya majadiliano hayo. Mahusiano ya kisiasa ilikuwa ajenda nyingine kubwa ya mikutano hiyo. Marekani ilieleza kuwa haitaingilia aina serikali ya Cuba inayoitaka au mambo yake ya ndani. Hata hivyo, Marekani ikailaumu Cuba kufuta siasa za umoja wa Kisovieti. Walimshawishi Castro kuacha siasa za Kisovieti kwa kumwahidi misaada kibao ya kuendesha nchi. Lakini Castro aligoma. Hapa ndipo Marekani ikaamua kubadilisha mwelekeo dhidi ya Cuba. Hapa sasa Marekani wakaingia kazini ili kuiadabisha Cuba. Mwezi Agosti mwaka 1960, CIA waliwasiliana na kundi la Cosa Nostra lililokuwa na makao yake makuu jijini Chicago ili kuandaa mipango mbalimbali ya kuwaua Fidel Castro, Raul Castro na Che Guevara. Katika mpango huo, Marekani ilikubaliana na kikundi hicho kuwa baada ya kupachika serikali ambayo inawaunga mkono nchini Cuba, watakubaliana kati ya CIA na kundi hilo la mafia kupata umiliki wa michezo ya bahati nasibu, biashara ya umalaya na madawa ya kulevya ndani ya Cuba. Hivyo mipango hiyo ikapangwa kuanzia rasmi mwaka 1960, lakini mpango huo ulitakiwa lazima upate idhini ya rais wa Marekani. Hivyo mkurugenzi mkuu wa CIA Allen Dulles akaandaa kikao maalum ili kujadili namna kumshawishi Rais Dwight D. Eisenhower mpango wa kuivamia Cuba na kumua Fidel Castro. Dulles akiwa na Rolando Cubela, afisa mipango wa CIA mwenyeji wa Florida, ambaye alikuwa anaifahamu vizuri Cuba, akapewa kazi ya kuinjinia ramani mpango wa namna ya kuivamia Cuba. Ikumbuke kwamba shirika la ujasusi la Marekani, yani Central Intelligence Agency CIA, ni shirika la kijasusi ambalo liliundwa na serikali ya Marekani mnamo mwaka 1960 kupitia sheria iliyopitishwa na bunge la Congress mwaka 1947 kupitia sheria iliyoitwa National Security Act, azimio namba 90551. CIA ilikuwa ni zao la vita baridi. Shirika hili lilibuniwa ili kuzikabili njama za shirika la ujasusi la umoja wa Kisovieti la KGB. Sasa basi, hatua hii ilifuatia baada ya tishio la kusambaa kwa ukomunisti ulimwenguni kuwa mkubwa. CIA ilipanua shughuli zake kukabiliana na mambo ya kiuchumi, kisiasa na mambo ya kijeshi katika kulinda maslahi ya Marekani. Na wakati mwingine kutumia njia za hatari ili kulinda maslahi hayo ya Marekani. Mkurugenzi wa CIA kwa wakati huo, Allen Dulles, alikuwa na wajibu wa kusimamia operesheni hizo duniani kote. Hivyo jioni ya tarehe 7 mwezi Agosti mwaka 1960, Allen Dulles alituma ujumbe wa maneno kwenda kwenye kamati maalum ya usalama wa taifa nchini Marekani. Ujumbe huo uliokuwa na kodi namba SO 444 nukta PO 1117 ulipokelewa na mwanamama Herin McKay aliyekuwa ofisini siku hiyo. Kwenye jengo la CIA kulikuwa na kikao kirefu kilichomalizika saa 5 na dakika 52 usiku. Kikao hicho kiliwajumlisha Rolando Cubela, Desmond Fitzgerald, Robert Kennedy, Bwana L.M. Lemnitzer na Allen Dulles mwenyewe. Azimio la kikao hicho ilikuwa ni kumshawishi Rais Dwight D. Eisenhower Kuhusu mpango wote uliowasilishwa mezani na Rolando Cubela wa namna wa kuivamia Cuba. Azimio hilo ulikuwa na mapendekezo matatu. Mosi ni kumshawishi Rais Eisenhower kuidhinisha uvamizi huu bila kulishirikisha bunge. Maana kama wangelishirikisha bunge, wabunge wasingekubali kwa sababu muda mfupi nchi ya Marekani ilikuwa inajiandaa kuingia kwenye uchaguzi mkuu. Hivyo wanasiasa wengi wasingekubali kujitia doa wakati wakijiandaa kugombea nafasi mbalimbali. Lakini hapo hapo chama cha Republican kisingeunga mkono mpango huo. Hivyo waliona mpango huo ungependeza kama Rais Eisenhower mwenyewe autekeleze kwa siri kubwa. Pili, walipendekeza kuwa mpango huo utekelezwe na CIA wenyewe bila kushirikisha kitengo kingine. Hii ilikuwa na maana moja kubwa kuwa kwa kuwa Marekani ilikuwa kwenye vita baridi na Urusi. Hivyo kuruhusu vyombo vingine kuhusika ingehesabiwa kuwa ni vita. Hivyo Urusi ingeingilia kati na kufanya mpango huo kuwa mgumu. Swali la kujiuliza hapa ni kwa nini Marekani iliogopa Urusi kuingia kwenye vita hiyo. Lakini swali lingine zaidi la kujiuliza, je, ni kuwa Marekani haikuwa na uhakika na mpango huo? Yote haya nitaeleza huko mbeleni. Pendekezo la tatu ilikuwa ni wakati wanaivamia Cuba, lazima tukio la uvamizi lifanywe na wa Cuba wenyewe ili ulimwengu usione kuwa uvamizi huo umefanywa na taifa la Marekani. Hivyo mapendekezo hayo yote matatu yaliwasilishwa na Rolando Cubela ambaye alipewa kazi hiyo na Allen Dulles. Kikao hicho kiliidhinisha mapendekezo hayo ambayo yalitakiwa kufika mezani kwa Rais Eisenhower ikulu ya White House. Wakati hayo yakiendelea, ule ujumbe wa maneno wenye kodi namba SO444.PO117 uliopokelewa na mwanamama Helen Mackay alikuwa ofisini siku hiyo. Bi Helen Mackay ndiye alikuwa msaidizi binafsi wa Rais Eisenhower kwenye ikulu ya White House. Mara moja akampelekea ujumbe huo rais ofisini kwake. Alimkuta Rais Dwight D. Eisenhower akiwa na kikao na maafisa kadhaa wa ikulu. Baada ya muda, Rais Dwight D. Eisenhower akakutana na Helen Mackay ambaye alimkabidhi ujumbe rais. Ujumbe huo ulikuwa ukiomba Rais Eisenhower kuandaa kikao maalum na Allen Dulles. Kwa kuwa kikao hicho kilitakiwa kuwa ni siri kubwa, utaratibu huu ulikuwa umezoeleka kati ya Allen Dulles na Rais Eisenhower pale walipokuwa wanataka kuzungumzia mambo mazito yaliyohitaji siri kubwa za bila kuhusisha vyombo vingine. Na tarehe 20 mwezi Agasti mwaka 1960 kwenye ofisi ya rais wa Marekani, yani White House, Rais Eisenhower alikutana na Allen Dulles kujadili mapendekezo ya uvamizi wa Cuba. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu, rais alikubali mapendekezo hayo, lakini akapinga kufanyika operesheni hiyo bila kuishirikisha kamati maalum ya usalama wa taifa hilo, kwani Rais Eisenhower alimtahadharisha Dulles kuwa mpango huo ungehitaji fedha katika kufanikisha mkakati huo, japo Allen Dulles alijaribu kumuonesha Rais Eisenhower madhara ya iwapo mpango huo utahusisha vyombo vingi, kungekuwepo na hatari ya mpango huo kugomewa. Rais Eisenhower alimhakikishia Dulles kuwa mambo yangekwenda vizuri. Tarehe 25 mwezi Agasti mwaka 1960, Rais Eisenhower aliomba kikao na maafisa kadhaa wa kamati maalum ya viongozi wa juu kijeshi nchini Marekani, yani Joint Chiefs of Staff Committee, ili kuweza kuwashawishi kumuunga mkono katika mpango wake wa kuivamia Cuba. Rais Eisenhower aliwaeleza namna gani serikali ya Castro wanavyozidi kuwa tishio na kuhatarisha maslahi ya Marekani ukanda mzima wa Amerika ya Kusini. Rais Dwight D. Eisenhower aliwaomba maafisa hao kupokea mapendekezo ya shirika la CIA ya kuanza matayarisho ya kuivamia Cuba na kuupindua utawala wa Castro. Je, ni nini kitaendelea? Usikose katika sehemu inayofuata. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragraph ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Denis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.formaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo: 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.